IQRA Online TV.
Sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum. Alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia mtume mwenyewe ana mahaba makubwa, ana mapenzi makubwa na umma huu, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabi ummati, hakika kila mtume alipewa maombi, alipewa dua kwa sababu ya watu wake, na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Ikhwat al-iman, alkitmanu al-asrar min umuri al-fadil, kuficha siri ni katika mambo bora, ni katika mambo mazuri. Ulimwengu huu tunaoenda nao unaendeshwa na siri nyingi sana, alkaun wama fiha. Na ingekuwa sio siri zilizokuwepo baina yetu, hata amani pia isingepatikana baina ya watu. Kuna asrar kulli, kuna zile siri ambazo zote anazijua Mwenyezi Mungu, hakuna kinachofichikana kwake. Anayajua ya kwako wewe, anayajua na ya kwangu. Lakini kuna asrar ajza au juz'i, kuna zile siri za mtu mmoja mmoja baada ya mwingine, unazijua wewe na Mwenyezi Mungu pia anazitambua siri zako. Hapo ulipo mfukoni huna chochote, unajua. Na kuficha siri ni jambo kubwa, kwa sababu si kila jambo ukiliona itakiwa useme. Kuna baadhi ya mambo ukiyafumbia macho, kuna mambo mengi yanapiga hatua ndani yake. Ndio maana mtu ambaye hajui kuficha siri zake wala hajui kuficha siri za wengine, basi huyu kama ni baba, baba huyu hahitajiki ndani ya familia yake mpaka nje ya familia yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe ana siri zake. Tungetoboleana siri hapa, pengine uliokaa naye nyuma, japo kaja kuswali Ijumaa, dhannul mu'minina khaira, ala sabili mithali, kwa mfano pengine ni mwanga, au pengine kaja kwenye Ijumaa ya leo, lakini kuja kwake hajaja kwa lolote, amekuja kuiba viatu, ndo anaiba viatu huyu. Mngemjua, mngemwandama mapema. Kwa hiyo kuficha siri kunasababisha mambo yasonge. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ulimwengu huu anauendesha na siri nyingi, na yeye ana siri nyingi. Endahu mafatihul ghaib, ana siri nyingi, hakuna anayezijua isipokuwa ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mpenzi wake Mtume Muhammad, kuna baadhi ya siri za Mwenyezi Mungu hakuzijua, hajui, anajua mwenyewe Allah. Baadhi ya siri tano nizigusie kidogo katika Suratul Luqman, alafu tuendelee na musimu wa leo kuhusiana na masiku haya matukufu. Indahu ilmu saa, siri ya mwanzo ya Mwenyezi Mungu peke yake anajua kiama kitakuwa lini, ili hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui chochote kuhusiana na kiama. Kuna mwaka ulipita kama mwaka 2000 hivi, wataalamu wa kompyuta kutoka nchi ya Marekani USA walituhofisha kwamba mwaka 2000 kompyuta zote duniani zinakoma, zinasimama, kinasimama kiama, ni mwisho wa dunia, kwa sababu huko juu kuna jiwe kubwa linashuka. Watu wengi walipata hasara sana, ponda mali kufa kwaja. Wako baadhi ya watu waliharibu mali zao, waliharibu mifugo yao, waliharibu mazao yao, na wengine walikata tamaa ya maisha wakijua mwisho wa dunia ushafika.
Lakini mpaka leo 2023 tunazidi kusonga tu, hakuna cha kiyama, hakuna nini. Hili jambo lingejulikana ingekuwa ni tabu kubwa sana. Indahu ilmu saa, hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa ya'lamu ma fil arham wa yunazzilu al-ghaith. Sorry. Jambo la pili pia, ishu ya mvua. Mvua ya leo itakaonyesha italeta madhara kiasi gani, italeta mafuriko, itakuwa ina faida. Hii pia ni siri ya Mwenyezi Mungu, anajua peke yake. Msikiti huu una ushuhuda wa mambo mengi sana. Miaka 6 7 kama sijasahau, ni zaidi ya hiyo, karibia 10, ilinyesha mvua ya sawasawa jangwani hapa mpaka Masjidi Rahmani zilisombwa, mashehe wetu wengi wakapoteza vitu, na msikiti huu ulikuwa wa mwanzo kuwachangia watu baadhi ya vitu na makazi, kwa sababu mvua ilikuja usiku, asubuhi ikafanya mambo yake, na baadhi ya watu wakapoteza uhai, kwa sababu ishu ya mvua ni siri ya Mwenyezi Mungu, namna itakavyokuja mvua hii aliifanya ni siri yake Mwenyezi Mungu. Lakini pia wayalamu ma fil arham, yalokuwepo katika matumbo ya mama zetu anajua. Kitakachokuja ni kitu sahihi, ni mtu kamili, ni daktari, ni walii, ni muovu, ni teja. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unamlea mtoto kwa mapenzi, lakini baadaye pengine ndo atakayekuja kukumaliza. Yeye Allah ndo anajua kilichokuwemo matumboni. Chengine anachokifahamu katika mengi ya siri, haijui nafsi yoyote kesho itakutwa na mtihani gani. Ndio maana itakiwa tukithirishe sana kheri. Mara nyingine Mwenyezi Mungu akikutaka baadhi ya mambo ukutane nayo, pale unapoyakwepa ndo yanapotokea pale. Waltaqatahu ala firaun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Mabinti warembo waliokuwepo katika bustani la Jazar Firaun wakaokota sanduku la Nabii Allahi Musa baada ya kutupwa, wakampeleka kule, lakini Allah asema liyakuna lahum aduwan wa hazana, huyo anayempeleka atakuwa adui mkubwa kwao na ataleta huzni, kwa sababu ataivunja dora ya Masri, lakini hawajui, na alilelewa hapo hapo. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo kubwa zaidi, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui roho itatokea wapi, hajui mtu atafia wapi. Ili ni jambo kubwa, na huu ndo mtihani wetu huu. Ya reti we unajua nikifika Dar es Salaam mimi naondoka, au mimi nikifika Mbagala, nikifika tu Mbagala basi mimi roho yangu inna lillah. Maisha yako yote usingethubutu wewe kwenda Mbagala, kwa sababu utakufa kule. Msikiti huu una mawaidha mengi mengi mno. Jana nilikuja hapa tena, nilikuja kusindikiza jeneza. Bwana huyu ni mtu wa karibu nasi, aliumwa siku nyingi sana, lakini akasema aje kujitibia Dar es Salaam. Alitoka Tanga, alivyofika tu hapa, kafika usiku, siku hizo hizo Mwenyezi Mungu akachukua roho yake. Israeli malakul mauti akachukua roho yake. Angekuwa anajua kumbe anakuja kufa, hata asingejisumbua, asingepoteza gharama zake. Sasa huu ndo mtihani. Mwenyezi Mungu kifo kafanya ni siri kubwa, ili mtu popote anapokwenda amuogope Mwenyezi Mungu, kama Mtume anavyosema, ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ambapo upo, muogope sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, usimuasi Mwenyezi Mungu. Si kwamba Muislamu hatendi dhambi, lakini dhambi zako zisiwe za kukusudia, ziwe dhambi za bahati mbaya kweli kweli, kwa sababu wewe huna muamana na roho yako, ndugu yangu Muislamu.
IQRA Online TV.